Bro, so ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Dojo baby. Sikia, like hapa nawapa game, like this is complete game. Kama wewe ni wa kike, kama wewe ni wa kiume, kama wewe ni, hii ni game, sawa eh? Nawapa complete game between men na women. Yani nani mwanamke anahitaji nini, mwanaume anahitaji nini, umeona eh? Kwa nini mwanamke anahitaji kuwa hivi ili aende kiaina fulani, yani vitu tofauti tofauti nitakuwa nawapa. Yani hizi ni siri ambazo zipo, siri za kambi, sawa eh? Kwa hapa kuna hii video nisiongee sana, umeona eh? Tuangalie video, alafu baada ya video yani tutakuwa tuna break down vitu vichache vichache ambao jamaa ameenda vizuri. Hii ni Hello Mr. Right, umeona eh? Kwa hiyo tunaangalia jamaa alipoenda vizuri, jamaa alipoboronga, mapisi walivyo na nini wanapovaa, wanavyojibu na nini, jamaa ameshakataliwa, hajakataliwa. We just keep going, okay? Kwa stay with me. Bonyeza hiyo thumb button hapo chini ambayo ni alama ya kidole, bonyeze kwa sababu hiyo inanijulisha kwamba unaipenda hii video, na hii ni video yangu ya kwanza. Kwa hiyo ukibonyeza hiyo itakuwa inajulisha mimi kwamba umeipenda hii video na unataka kuona video zangu zingine kama hizi. Kwa hiyo nitakuwa natoa. Unabonyeza subscribe button ili uwe unapokea video yote nikitoa, unakuwa wa kwanza kuiona. Kwa hiyo tuiangalie hii video, alafu pale mwishoni jamaa analia. Yaani tuangalie, nisiongee sana.
Mr. Right Season 5.
Musoma eh? Umesema wewe ni Mchaga?
Mimi ni Mchaga. Ndio.
Aha, okay.
Sasa je?
Sawa.
Sasa je, ndo wale wale ambayo money belongs there.
Hapana, mimi naweza nikakataa hicho kitu.
Ah, ah, mi niko upande wako, nimesema money belongs there.
Ah, nifikiri unamtetea yeye.
Hela iko kule. Hela iko kule, Wachaga wana hela. Ah, jamani, Mr. Right ndo kama hivi mpaka saizi hajapata taa hata moja, lakini anayo karata yake ya mwisho. Garabi, tunaomba tuambie Mr. Right Golden Girl ni nani?
Nasra toka hapo.
Umeona that? Look, look. Sasa hii ni kitu ambacho nataka nikuonyeshe, kitu ambacho kipo na wanawake wanakipenda hichi kitu, sawa? Ngoja nikuonyeshe kitu. Umeona Ugarabi huyu. Look, look, angalia anavyoongea.
Lakini anayo jamani, Mr. Right ndo kama hivi mpaka saizi hajapata taa hata moja, lakini anayo karata yake ya mwisho.
Huyu, mwangalia anavyoongea.
Garabi, tunaomba tuambie Mr. Right Golden Girl ni nani?
Nasra toka hapo. Nasra sogea pale.
Umeona anavyoongea? Yaani like wanawake wanapenda, yani wanawake anapenda kupewa order. Hata kama akikataa wakisema kwamba eti wanawake wapendi kukontroliwa, hawataki kuambiwa wavae hivi wavae vile. Ukweli ni kwamba mwanamke anapenda kuambiwa kitu cha kufanya. Umeona? Ndio maana wanawake wengi wanapenda wababa. Yaani kwa nini wanapenda wababa? Ni kwa nini? Yaani imetokeaje? Umeona? Ni kwa sababu they like the masculinity. Umeona? Ile masculinity, ile uwezo wa kupewa order. Mtu anaweza akamwambia usifanye hivi, fanya hivi. Umeona? Na akaheshimu na akapenda jinsi anavyoambiwa vile, kwa sababu ndio wanavyopenda kufanya. Yaani wanawake sio kwamba wanapenda wababa, ila wanapenda masculinity iliyoko kwa wababa. Kwa hiyo kama hujui masculinity, yani ni kama ni ule wanaume, yani uwezo wa mwanaume kutoa command. Umeona? Mwanaume yani kutoa command kwamba usifanye hivi, fanya hivi, final say. Hicho ndio kitu ambacho wanawake wanapenda. Umeona? Kwa hiyo if you have that as a man, yani ukiwa na hicho kitu kama mwanaume, yani it's over, game is over for you bro. Like wewe uko vizuri.
Nasra jamani, Nasra hadi episode iliyopita ni yeye tu, ni yeye tu.
Ana kismati. Na kismati Nasra.
Nasra, simama hapo. Mr. Right, hii ndo karata yako iliyobakia. Huyu ndo msichana ambaye ulimuona na ukaona kwamba anakufaa, si ndio?
Ndio.
Mpaka saizi hajakuashia taa.
Nasra mrembo mashallah.
Mpe maneno matamu, mpe maneno mazuri na
Swaga, swaga, okay? Swaga like a guy, yani ukiwa kama mwanaume, yani muangalie mwanamke machoni. Yani kwa mfano kama hapa hivi anavyotembea na nini, sawa, haina shida. Lakini usiwe na aibu. Hata siku moja usije na ukawa na aibu mbele ya mwanamke. Kama wewe ndo umempenda, kama wewe ndo umemkubali, umeona alikuwa dream nani, dream mwanamke wako, yani wa ndoto zako, umeona, muangalie machoni ukiwa unaongea. Like she sees that, yani yeye anavyoangalia, anavyo interpret, anavyotafsiri, wewe ukiwa unamwangalia machoni anajua kwamba this guy is serious, huyu jamaa yuko serious na he likes me, umeona? Kwa hiyo ukiwa na aibu aibu, yani that's bullshit. Afu usiweke mkono wako mfukoni and just look at her. Even yani mshike, hata umshike mkono, mshike mkono, Try to explain it to her, okay? But what he's doing, there's a distance, bro. Kuna distance hapa hivi. Yani she doesn't feel anything, bro. Like what is that, bro?
Sekunde 10 za kuongea naye, umsikilize.
Da, sekunde 10 unatoa muda mchache sana.
Bana, zinatosha.
Sekunde 10. Ta ta ta. Ah, endelea bro.
Zinatosha.
Najua kwa majina anaitwa Nasra, lakini kwa natamani kujua kabila lake kwanza.
Kabila lake muulize.
Kabila lako ni kabila gani?
Bro, yani bro ni kama anamuogopa hivi yani, msogelee. Yani game ni kwamba mwanamke ukiwa unaongea naye kama unamkubali kiaina fulani, labda umfanye wewe akusogelee wewe, umeona, kwa maneno na nini na kumuuliza maswali na nini, au wewe kiaina fulani umsogelee, yani msogelee kiaina fulani, yani muwe na ukaribu fulani, kwa sababu ile ndio inaleta connection. Bro, hapo hakufeel, yani uko mbali kinyama, yani kama unamuogopa yani. Confidence, bro, confidence.
Nataka tambike.
Msambaa.
Nimeshukuru kujua kabila lake, maana isijekaa kama ya yule wa mwanzoni. Yeye ni Mnyakyusa.
Kwa wewe Wanyakyusa no.
Haina shida. Aya.
Yes.
Kwa Wanyakyusa hapana wewe.
Ndio.
Okay, basi tuendelee na Nasra ambaye ni Msambaa. Huyu hapa tena ni kaskazini huko
Alafu jamaa yani anaonekana kama those nice guys. Yani kama wanawake don't like nice guys, umeona? Mapisi hawapendi ma nice guys yani. Wanawapenda machali ambao yani sio nice yani. Kwa hiyo ukiwa so nice akaona kwamba una ile nice nice ile nice boy yani akubali yani. Kwa hiyo don't be nice too. It's a pro tip. Sio kwamba nakwambia yani oh usiwe nice, sijui umpige, sijui simaanishi umpige wala nini. No. What I mean is don't be too nice. Yani usiwe too nice and pleasing na vitu kama hivyo. Umeona?
huko.
Okay. Nasra, toka nimeingia hapa, yani niseme kwamba
Mwangalie Nasra, usiangalie wale, mwangalie
Exactly. Muangalie machoni ukiwa unaongea, bro. Like kuwa na confidence. She's your girl, she's your dream girl. Unamwangalia machoni ukiwa hata mshike, shika mkono, mvute karibu, unaongea naye. Like that's love, nigga. Like you show her that you want her. So kama unamuogopa mwanangu vipi?
Nasra, mwangalie mtoto mzuri huku unampa maneno. Baba, waja baja.
kusema kweli toka ninaingia hapa, huyu ndo binti pekee ambaye nimemuona kwa macho yangu.
Ongea naye, usiongee na sisi.
Mwambie wewe, wewe ndo binti.
Nimekuona Nasra, wewe ndo unafaa kama kuwa chaguo langu.
Sogea karibu mzee.
Niseme nimetokea kukupenda, na pia ukiachana na kupenda, muonekano wako mzuri, rangi, hata shape pia, mama upo vizuri.
Ah, oh, uongo mwanangu. Yaani like shape mimi sijalipenda. Labda kama amependa kwa sababu kila mtu anapenda ya kwake. So that's a pro tip. But sijaona shape mwanangu. Yaani mimi sijaona shape. Labda kwa sababu labda naangalia, lakini mimi kwa shape sijaona. Sijui, sijaona. Ipo au ngoja wait.
Mama upo vizuri.
Ngoja ngoja tuone. Ah, sijui.
Ninaomba unikubalie ombi langu please.
Haionekani fresh.
Jamani.
Please, naomba unikubalie ombi langu.
Piga goti lia.
Na
Alafu kingine, yani kwenye kupiga magoti mwanangu, yani zamani, yani ngoja niwapeleke back in time, umeona? Like kwa wale ambao hawana, yani ambao hawajakaa, ni hawajabahatika kukaa na baba zao, umeona? Na wanaume kama hivyo, yani wanakuwa emotional, alafu wanakuwa hawaelewi mwanaume anatakiwa uweje, yani mwanaume anatakiwa uwe mgumu kiasi gani, umeona? Yani mwanaume hutakiwi kumuomba mwanamke kama yeye ndo the prize. You are the prize. Yani wewe ndo, yani sio nikwambieje. Yani wewe ndo the prize. Umeona? Yeye anakuhitaji wewe, sio wewe unamhitaji yeye. Umeona? Kwa hiyo umeenda pale kumchukua yeye ili akae, na yeye amekuja hapo kwa sababu yako. Umeona? Kwa hiyo wewe huwezi ukaenda pale afu kumpigia magoti kama wewe ndo unamhitaji sana. Hasa wanawake hawapendi hiyo. Hawapendi mwanaume ambaye yani ana, yani sijui nikwambieje. They don't like that. Okay? Afu zamani baba zetu walikuwa wanapigia magoti wanawake zao kwa sababu walikuwa ni virgins, Hiyo ni moja, walikuwa ni virgins, afu walikuwa wanatunza maadili yao. Mtu anavaa vizuri, anatembea kiheshima, anaheshima, anasalimia, anasikiliza anachoambiwa. Like this girl, sawa anavaa vizuri and stuff, I don't know. Lakini she has probably had 50 dicks. Yani mtu ambaye ameshakula mikwaju, kwa hiyo yani kumpigia magoti, yani why? Why unampigia magoti mdada kama huyo? Yani shakula mikwaju mdada wa 2000, mpuzi mmoja unampigia magoti.
Nasra,
Unaambiwa hivi, mwanaume kuna nafasi ikifika, piga goti, lia sana. Lia kwenye kile kitu unachokitaka.
Lia sana.
Yani kama ni kumpigia magoti umlilie, it's maybe wewe mwanamke ni bikra. Yani kama yeye ni bikra, at least unaweza ukafanya hivyo na ikaleta ika make sense. Umeona? Kwa sababu unamtaka na nini. Lakini kama mwanamke sio bikra, bro, wewe umeshakula mikwaju sana bro. Yani huwezi ukampigia magoti mwanamke kama unampigia magoti. Yani kwa nini? What value does she bring to the table from others? Yani kuna wanawake 200 bro, he's tall, umeona? Yani mrefu, sio kwamba ni mfupi wanawake wamkatae, yani mrefu. Akiweka swag, akavaa vizuri, akatafuta hela yake, lazima tu, yani lazima tu atapata mwanamke anayemtaka. Like ipo yani.
Lia sana.
Mpatie mic Nasra hapo akupe majibu.
Patie maiki akupe majibu jamani.
majibu positive kabisa.
Patie akubamize hapo.
Nasra, Nasra, nakukumbusha tu, Wachaga ni wanaume ambao wanapenda sana. Wachaga ni wanaume ambao kiukweli
Wanajua kutafuta hela.
wanajua kutafuta hela, lakini pia ni wanajali, na siku ukibahatika kuja kuwa na mtoto naye hawezi kumtelekeza mtoto wake. Umenielewa eh? Kwa hiyo
I know what she's going to say. I said, look, she's gonna say no. Umeona? She's gonna say no. Like, that's obvious. Kwa sababu she doesn't, yani, sijui nikwambieje. Hivi vitu vyote ashaviona. Umeona? Kuna wanaume zaidi ya 6 wako kwenye DM zake huko, labda IG kama Instagram kama anayo TikTok. Kuna wanaume hata kama video zake ni mbaya, kuna wanaume bado wako pale wanaongea naye na wanampenda na wanamtaka na wanamwambia kila siku ni mzuri. Umeona? Kwa hiyo ukija ukaanza kupiga na magoti na kuona na wewe ni wale wale. Umeona? Kwa hiyo it's like she doesn't like you. Kwanza you're not confident. Umeona? Yani hauko confident hata kumsogelea, hata kumshika umeshindwa, bro.
hebu angalia pia na ka future. Eh? Nasra, nisikilize mimi, achana na cheko la Alia, atakupoteza.
Point ya mtoto ndo point. Nimependa.
Point ya mtoto, yes. Damu ya Mchaga ipotei. Angalia future yako mdogo wangu, usije ukaja kulia baadaye.
No.
Eh?
Sasa ndo wale watoto wa mama, yani unaambiwa no, eti unashindwa kuhandle, unaanguka chini, unataka ulie. Unalia nini mtoto wa kiume? Yani ukiambiwa no, una agree like okay, sawa, it's just another no. Umeona? Hawa ni wale wanaume ambao wamelelewa na mama zao, hawajui. Yani sijui yani, ila sijui, ila I think so. Ni wale wanaume ambao wamelelewa na mama zao. They don't know a value of a guy. Yani wewe kama mwanaume unatakiwa ujue value ya kwako wewe, ujue value ya kwako wewe kama mwanaume. Hata siku moja mwanaume sio kulia. Yani hiyo ipo. Hata kama mwanamke anasema kwamba eti oh, sasa hivi kuna hii feminism, wanasema men are equal to women. Men, if you want cry, just put it out, sijui you let the anger out, sijui unatoa majonzi yako na nini na nini, una heal. Hiyo haipo. Ukiwa emotional, wanawake wanakuwa emotional. Mwanaume ukiwa emotional, maana men are logical. Mwanaume ukiwa emotional unaonekana weak. Na hapa hivi umeona hapa, like wote wadada wote hawezi kumkubali tena. Umeona hata huyo ameshangaa. Yani even the women are surprised because it's like they see you as weak. Nao wanakuona wewe ni weak, yani wanakuona kama wewe ni kiumbe dhaifu, wewe ni mwanaume ambao hujitoshelezi, unajua. So like never cry. Yani usije ukaonyesha hata tear. Yani wewe ni bora uende ukajifungie chumbani ulie kuliko ulie mbele ya mke wako, ulie mbele ya mchumba wako, ulie mbele ya dada zako au watu wengine. Like never cry. Usije ukakaa ukalia hata siku moja.
Love doesn't ask why.
Hebu Nasra lete kwanza mwamba huu, wewe utamkuja kumuua huyu.
Ingekuwa sio fundi Juma na hii gauni.
Mr.
Msaidie kuinuka.
Right.
Mr. Right.
Nyanyuka.
Mr. Right.
Nyanyuka.
Inuka baba.
Kuachwa, kuachwa.
Inuka. Kuachwa ni
Mr. Right.
Kuachwa ni shughuli pevu.
shughuli pevu.
Sikiliza.
Mbaya zaidi
Mbaya zaidi kwa yule
Yule
kwa yule uliyempenda,
uliyempenda,
unayempenda wewe una
yewe unakonda, yeye ananene kwa
unakonda yeye unanenepa.
Makabisa amletea soda.
Kwa mawazo, kwa mawazo.
mawazo, mawazo, kwa mawazo, kwa mawazo.
kwa mawazo. Ila Mr. Right, na neno la kukwambia katika haya maisha yako hivi, mshukuru sana Mwenyezi Mungu anapokuonyesha kitu kwamba hiki hakina heri na wewe au hakikuhitaji, kwa sababu Nasra akikubali hapa alafu moyoni hajakupenda, utaenda kuteseka na mtajenga, si ndio? Inawezekana umemkosa Nasra, lakini Mwenyezi Mungu akakupa yule ambaye anaendana na wewe, kwa na imani utampata, kwa sababu bado ni mtafutaji.
Mfungulie Nasra.
Fungulie Nasra.
Yeah, simp kama wewe. Yaani boya kama ulivyo boya. Yaani wanaume unalia.
Fungulie Nasra. Nasra kajibu jibu moja tu, no.
Umkatae bado ukatae kumfungulia.
Nashukuru sana.
Na sisi tunashukuru kuwa na wewe kwenye stage ya Mr.
Imagine mwanaume umekataliwa alafu bado unamshukuru mwanamke. Yaani that's bullshit. Yaani wewe, yaani unahitaji uchapu. Yaani kuna watu wanatakiwa wachapu. Yaani hawa ndo wale wanaume ambao hata mwanamke wake anaweza akashikwa tako na yeye bado akatulia akanyamaza akawa anamwangalia yule jamaa aliyemshika. Yaani ndo hawa. Au mtoto wake akapigwa afu na yeye akakubali akakaa hivyo hivyo. Like vitu haviendi hivyo mzee. Yaani ukimshika pisi yangu na kuumiza, ni bora niumie mimi. Yaani ni bora niumie mimi, lakini yeye usije ukamshika, lakini nimeheshimisha. Okay? Like I fighted for her. Umeona? Like ndo kinachotakiwa. You have to fight back. Umeona? Amekukataa, amekukataa, understand that. Usilie ukawa hapo kama mtoto wa kike unalialia eti unapiga magoti. What?
Right. Kila la heri kule unapokwenda na utampata ambaye atakusahihi kwa ajili yako inshallah.
Insha Allah.
Shukrani.
Mpigeni makofi Mr. Right Shafi.
Woo!
Thank you. That was the time.
Bruh, sema wame mess up. Yaani like kama mwanaume siku zote unabidi utunze hadhi yako. Mwanamke atataka kujua wewe unafanya nini, mwanamke atajua kitu gani kinacho, atataka kujua kitu gani kinachokuumiza na nini. Lakini kama mwanaume hutaki ku open up, okay? Kwa sababu yeye hawezi kukusaidia. Yaani mwanamke ukimuelezea shida zako hawezi kukusaidia. Kikubwa atakwambia pole, atakwambia wewe ni wa kiume kuwa, au wewe ni wa kiume jikaze na nini. She doesn't understand, haelewi, hawezi elewa. Lakini mwanaume mwenzako, labda kwa mfano wewe unafanya kazi ya kulima, umeona? Mwanaume mwenzako ukimwambia labda jembe lako limepotea, umeona, yani like atakuelewa na nini, na ile feeling ataelewa, atakwambia jamaa wangu punguza, maana anajua labda jembe ni shingapi, jembe kulitoa sehemu ni wapi, unaenda kulitoa wapi, unafanyeje, unalitengenezaje. Unajua anajua mwanaume mwenzako, anajua shida na karao unazopitia. Lakini mwanamke kama mwanamke, yeye anategemea kuletewa, anategemea kila kitu kiapie mbele yake. Bro, hata siku moja usije ukalia mbele ya mwanaume, maana anakuona wewe ni weak, anakuona wewe ni dhaifu, anakuona ni kiumbe dhaifu. Maana wanawake wanaona wanaume ni viumbe ambao wanaweza kila kitu, umeona? Ndio maana hata walioko kwenye ndoa wanaweza wakasema, hata ukiwa kwenye relationship, mwanamke wako anaona kama unaweza kutengeneza kila kitu, unaweza kumfanyia kila kitu, anaona una uwezo huo until umwambie uwezi, ndo atakapokuona wewe kama wewe like you're not a man. Umeona? Ko yeah, that was my time, okay? Welcome to the dojo. This is the first video. Hii ni video ya kwanza kabisa nimeitoa. Kama unapenda mimi niendelee kuingia in depth, kuangalia more videos kuhusu majamaa, ku criticize, tuendelee kucheki kwa pamoja mpaka niingie live. Umeona, nahitaji 50 subscribers mpaka niwe naanza kuingia live, nianze kuinteract na nyie na wewe unayeniangalia, niwe na interact na nyie like direct on live. Inahitaji 50 subscribers, so subscribe, bonyeza hiyo subscribe hapo, itaniwezesha mimi nipate 50 subscribers ili nianze kutoa video nyingi na nyingi na nyingi zaidi. Bonyeza hiyo kidole, the thumbs up, nijue kama umeipenda hii video au hujaipenda. Sawa, kama una comment, kama una suggestion, kama una neno lolote la kusema, niambie hapo kwenye comment section. Nitajibu kwa mapema, kwa haraka nitakavyoweza, kwa sababu najibu comments, sio kwamba mimi ni superstar na nini, ila najibu. Ko yeah, that was my time. Peace out.
See you on the next video.